Unaweza ukanihadisia kidogo historia ya changamoto yako na uliokuwa nayo na ilivyoondoka, yaani yale yalikuwa yanakusumbua na yale yalikuwa yameondoka.
Baada ya kutumia dawa.
Kabla ya kutumia dawa ulikuwaje? Baada ya kutumia dawa ulikuwaje? Na ugonjwa na miaka mingapi?
Ilikuwa ni 2019, kama sikosei. Changamoto za kiafya au za
Nasema hivi, tatizo hili lilianza lini na changamoto ya ulikuwa unasumbuliwa na maradhi gani, na baada ya kutumia dawa mambo gani yaliondoka?
Ilikuwa ni 2019 hiyo hiyo na 19 ndo lilianza. Changamoto nilizokuwa napata sana sana labda kwenye kula, nilikuwa sinaga hata appetite ya kula. Ila baada ya dawa nakula vizuri. Na pia afya ilikuwa imedhoofika sana, ila sasa hivi naona kidogo naendelea vizuri.
Changamoto ilikuwepo ni kutokula tu,
Hiyo ndo ilikuwa kubwa.
hata ndogo ni hadisie, sio kubwa tu.
Ndogo kuna ukiachana na kiafya, kwenye social life kawaida.
Halo. Mbona unapiga simu sehemu kuna kelele na
Nilikuwa niko nyumbani, watoto wanasumbua sumbua. Halo, nilipokea ule mzigo bwana, yale mafuta.
basi nipe muda kidogo.
Sasa sawa.
Wewe ni mama yake ni nani yake?
Mimi shangazi yake.
Shangazi yake. Unaweza ukanihadisia vizuri changamoto uliokuwa nayo na baada ya kutumia dawa kitu gani kimebadilika?
Afya yake naona sasa hivi imekuwa nzuri. Kwanza alikuwa hawezi kula.
Aligundulika hospitali gani?
Ni Iringa Hospital.
Iringa. Kadi ya kliniki iko wapi? Ya hospitali ilikuwa inachukulia dawa
Sijaibeba.
iko wapi?
Arusha.
Arusha. Sasa vipi ulikuwa Arusha na dawa unachukulia, hebu nifafanulie hapo.
Yaani nilikuwaga niko chuo Iringa.
Chuo ndo ukapima ukagundulika, kwao ndo ukarudi Arusha.
Ndiyo.
Arusha mnapoishi vipi? Hebu nifafanulie.
Arusha naishi naye sasa hivi, alikuwa anaishi na mama yake mkubwa. Sasa hivi yuko na mimi.
Akuwa amehama kutoka kule amehamia huko Arusha. Na dawa anachukulia wapi?
Yaani baada ya kuja kwangu tu mimi nilimleta kwako. Alikuwa na dawa. Ndio zinaishia mwezi huu sasa. Dawa alikuwa anachukulia Moshi.
Moshi. Ni tatizo alizaliwa nalo au lilikutana humo katikati?
Nafikiri atakuwa alikutana nayo.
Humo katikati. Kwa mko hapa au mnarudi Arusha?
Kuna
Kesho asubuhi kurudi Arusha. Kuna ripoti yote ya kimaabara ya hospitali ambayo mlikuwa mnafuatilia na kuona changamoto yote anayokwenda nayo na vipi?
Alikuwa nazo mkono. Alikuwa nazo mama yake mkubwa ambaye alifariki na saratani mwezi wa tatu.
Kwa alivyofariki na kila kitu kikapotea. Wakati ameanza hizi dawa ambazo alikuja hapa kuzichukua, kitu gani hasa kilikuwa kimeanza kubadilika kutoka kwenye changamoto ya ugonjwa kwenda kwenye uzima? Kitu gani hasa kilikuwa, ikiwa ndogo ikiwa kubwa? Ni vizuri kama utaniambia.
Yaani alikuwa afya yake ilikuwa imedhoofu. Hicho ndio naweza nikakiona kwamba sasa hivi ameimarika.
Hicho tu.
Na alikuwa anaumwa kikohozi, alikuwa na tatizo la kuumwa na kifua. Sasa hivi hakuna.
Sasa hivi kifua kimeondoka. Kiufupi tu, maana inaonekana maelezo hayakutosheleza. Kiufupi tu, hasa ukitizama tokea umlete huku mpaka sasa hivi, ni asilimia ngapi unaona amefanikiwa?
Naweza kusema ni 80%. Sababu sasa changamoto ni kwa vile hawezi kula sana, yaani hiyo ndio changamoto naiona.
Ikitokea umepona, kitu gani utajifunza?
Kuwa makini.
Kuwa makini. Una umri wa miaka mingapi?
25.
25. Kwa hiyo masomo yanaendelea au masomo yameisha? Yameisha. Kilo zako ni ngapi?
49.
49. Sasa nisikilize bi mkubwa.
Sawa.
Mtoto ni negative.
Sawa.
Tena negative nzuri sana. Ushauri wangu, ningeomba sana ujitahidi uzingatiwe, kwa sababu negative hizi kama ushauri wa kuzingatiwa huwa tunapata kazi ngumu na hatimaye mtu huchoka. Ni vizuri akae miezi 3 akitumia dawa mara mbili, asubuhi na jioni. Huo ushauri wa kwanza.
Yaani aendelee na dawa.
Asubuhi na jioni.
Dawa zingine
No. Si dawa ilomponesha
ni sawa, sasa zimeshakwisha.
ndio inabidi aendelee nayo
Sawa.
asubuhi na jioni
Ndio. Kwa muda wa miezi 3.
kwa muda wa miezi 3, na asiwe na mahusiano na mtu yote kwa muda wa miezi 3.
Sawa.
Tukiliweza hili, haturudia tena kwenye maambukizi.
Sawa.
Huu ndio ushauri wangu muhimu sana. Lakini ushauri wangu wa pili, kwa muda huu ya miezi 3, angalau kwa siku apate juisi ya karoti. Imekosekana sana moja, lakini kama uwezo upo basi apate glasi 3 kwa siku, na maji saa 12 asubuhi, saa 12 jioni, yasikate kwa muda wa miezi 3.
Maji.
Maji ya kawaida tu haya. Anakunywa kikombe, yani lita 1 saa 12 asubuhi, lita 1 saa 12 jioni. Lakini kabla ya kunywa maji anatanguliza punje 3 za kitunguu saumu.
Punje tatu.
Kwa muda wa miezi 3. Akilitekeleza hili, baada ya miezi 3 aje tupime kipimo cha mwisho. Kama hakulitekeleza hili, basi haina haja hata kuja, maana tutakuwa tunapoteza wakati. Kwa hiyo huo ndio ushauri wangu, na kutakia kila la heri.